Mpinzani anatumiwa message asije, mwisho wa siku message zikajibu, hatukumuona, tukamuona raia kutoka Ghana. Watu wanajiuliza kutokana na kauli ya Hassan kwamba hata kama fight yake ikiwa ya Mayweather na yake inachezwa, watu watatazama kwa chaneli yoyote ile. Mwitikio kupitia ZBC ulikuwaje leo?
Na kwa kweli mimi kama mdau wa masumbwi nimeona kitu cha tofauti sana. Fight hii licha ya udogo wake unaosema kwenye promotion, lakini nimeona watu walioitika. Mimi nimekuwepo kwenye ngumi kwa muda mrefu, lakini sijawahi kuona fight iliyonunuliwa meza kama hii. Acheni na huku, unajua kuna viingilio vingine, kiingilio cha mtu mmoja watu 20 ujue, hao watu 50. Kwa hiyo wamefanya kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo fight kubwa na imeendelea kutuweka Tanzania kwenye ramani nzuri ya masumbwi. Nafikiri mapromota wana kazi ya kufanya, wana kazi kubwa ya kufanya.
Unazungumzaje mkanda wa WBO?
No, ni maendeleo mazuri kwenye mchezo wetu wa ngumi Tanzania. Nafikiri kwa Mwakinyo kushika tayari watu wataendelea kusearch Tanzania. Kwa hiyo naamini mabondia wengi wa Tanzania wataendelea kunufaika na huu mkanda huo.
Meja, kulikuwa kuna maneno maneno mengi kuhusiana na Hassani, lakini nyinyi kama Peak Time mkaona tunaweza kufanya naye kazi na tunafanya naye kazi na kweli kazi imefanyika. Ni nini ambacho mlikiona kwa Hassani mkafumba macho na mkaziba masikio kwa watu wengine waliokuwa wanazungumza?
Mimi binafsi huwa naamini kwenye, yani swala likija swala la kazi, vitu vingine vyote vinatakiwa vikae pembeni. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kazi. Yani inapokuja swala la kazi iwe kazi. Kwa hiyo hata Peak Time niliwashauri nikamwambia, jamani, msiangalie mtu wala maneno, fanyeni kazi. Nafikiri wamefanyia kazi na jambo limekuwa, licha ya kwamba watu wengi walikuwa naamini halitokuwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Peak Time, wamefanya kazi kubwa. Naamini ni kazi ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuifanya, lakini baada yake ilikuwa inaonekana kama ni mfupa mgumu. Kwa hiyo mimi niwapongeze Peak Time, wamefanya kazi kubwa. Na nyinyi waandishi wa habari kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kulifanya hili jambo liwe hivi lilivyokuwa. Yeah.
Meja wa Zanzibar, unaahidi tena kwamba itakuja jambo hapa
Mimi niseme tu kwamba mimi mdau, kwa nitakapoomba kutoa mchango natoa mchango, lakini nasema tu kwamba bado ni milango mizuri imefunguka Zanzibar, na kama umeona viongozi wa serikali wameahidi kuboresha huu uwanja kutokana na kile ambacho kimejitokeza siku ya leo. Na kile ambacho kimetokea Dar es Salaam kwenye pambano lililopita, jamaa wa Peak Time inaonekana jamaa ni wakali sana. Baki Ubungo Plaza haitoshi, sasa tukajua labda na hapa itakuwa na penyewe panatosha, hewa ya kutosha, lakini imekuwa balaa. Kwa hiyo tuwapongeze wadau wote ambao wanaendelea kuunga mkono Peak Time katika kazi nzuri ya kuendeleza vipaji Tanzania.
Tutegemee Peak Time wakiendelea kufanya kazi na Hassan Champezi.
Nafikiri watafanya na kila mtu. Naamini, siwezi kuwasemea sana, lakini naamini watafanya na kila mtu kwa sababu wameendelea kufungua milango ya kila aina ya bondia ambaye wanafanya naye kazi na kazi inaisha vizuri na mambo yanaenda.
Hassani alisema, Hassani hapa amesema sasa yuko tayari kupigana na Twaha. Mikataba tu ikikaa sawa inaweza kufanyika. Tutegemee Peak Time siku moja mje kujitosa kwenye hili.
Siwezi kuwazungumzia Peak Time, lakini hata hao mabondia walishakuja kwangu na kuzungumza na mimi.
washauri.
Nimezungumza nao sana kirafiki. Kuna vitu vichache vichache tu, lakini naona kama yani kama wanaharakisha kuliko ambavyo mimi nafikiria yani. Lakini mimi naona kama labda kama uwezo haupo, lakini wanaona kama uwezo upo. Sasa